Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwa zote kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize ameamua kuandika ujumbe mwingine. Unajua yeye akiamuaga kuvuruga Insta huwa anavuruga kweli kweli. Na hapa anakwambia ujumbe wa kwanza nimeletea habari kwamba amesema kwamba yeye yuko tayari asivi kukaa siku 30 bila mahusiano, anaweza kabisa, na sivi hataki mwanamke aende pale kwake kwa sababu yeye anakwambia ni muda sasa wa kutafuta wa kufanya muziki wetu wa Bongo Flava uende to the top. Kwa maana yake mahusiano yote na mwanamke hana tena. Lakini pia akasema kwamba atakayeenda pale nyumbani kwake labda awe ni mwanamke ambaye ni ndugu yake, au kama ni mwanamke mwingine basi awe ni mfanyabiashara, au awe ni rafiki yake wa kike ambaye ni BFF, manake best friend forever. Na yeye pia aende kwa shida maalum. Kwa watu wasema kwamba labda Hamisa Mobetto anaweza kwenda pale kwa sababu ni rafiki yake mkubwa na huyu hapa mwamba ambaye ni Harmonize. Sasa ujumbe mwingine pia anakuambia kwamba amebidi amwambie mdada wake wa kazi Zuena kwamba nimemwambia Zuena kama kuna mabaki ya mtu yeyote atupilia mbali, sijui shanga, cheki vibanio vya nywele, village it's clean house, village ni nyumba safi, from now no part no movement. Aliyewahi pita kapita. Hongera sana, kama hujawahi fika ndio basi tena hautokuja kupita hapa. Akasema kwamba ndo basi tena shosti. Sasa watu wengi huu ujumbe wa pili wakatafasiri kama ni kama vile ni kwenda kwa dada yetu Rushaynah ambaye yeye pia alikuja akasema kwamba oh, mara si mnazusha kwamba mimi nimedate na Konde Boy, mara Konde Boy nimetoka naye ni mpenzi wangu, hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo mnaweza kusema kwamba amemwambia Chef Zuena kama kuna mabaki ya mtu yeyote tupilia mbali, sijui shanga, cheki vibanio. Manake tunajua kama ni shanga inaonekana kuna uovu ambao ulifanyika pale na Konde Gang, kwamba yes of course watu mizagamo ilihusika kwa namna moja au nyingine. Ndio maana mwamba anakwambia imebidi aongee na yule mpishi wake aweze kusafisha nyumba yote, mambo ya shanga atupilie mbali. Kwa maana yake wale wanawake ambao tuliona kule siku ile, basi huenda kuna vitu ambavyo vilifanyika vya kiovu mno, na nakwambia kwamba kama wewe ulibahatika kupita pale kwa Konde Boy, basi ongera yako, lakini kama hujawahi fika pale, basi nakwambia ndo basi tena shosti, mambo yamekwenda ndivyo sivyo, hatokaa tena kwambie eti oh, njoo Konde Gang kumewaka, hakuna kitu kama hicho, msahau kabisa. Kwa kina Rushaynah, kama ulibahatika kuingia pale, basi ulibahatika kuingia, lakini kama wewe hakubahatika ndo basi tena. Anakuambia sasa hivi hana muda tena wa kuruhusu watu waweze kuingia mle Konde Village, na anakuambia kwa sasa imekuwa ni nyumba salama, nyumba safi kabisa. Wasema jamani, najua hilo dongo ni lake, ila Harmonize ana mdomo sana huyu. Kwa hiyo anataka kutuambia kwamba Rushaynah alienda pale akazagamuliwa, akaacha paka na shanga. Wasema makubwa mwaka huu, pombe inafanya kazi. Mamdogo akiona cha moto sema anajikaza tu, anajitoa fahamu, ila vinauma kweli kweli. Harmonize alimtembea na huyu mwanamke. Wasema kwamba du, kwa hiyo mnataka kutuambia kwamba ujumbe huu unaenda kwa mwanadada Rushaynah kwamba alitembea na Konde Boy, au na nyie tu mnajiongeza tu mambo yenu ya kipuuzi, mnafikiria vibaya ambavyo sivyo, ambavyo sicho alichokimaanisha Harmonize. Anajifanya ashalewa konyagi, tunamjuaga huyu kaka. Rushaynah kama kweli alitembea na huyu kijana, basi ni kujidhalilisha. Unatembea na mtu ambaye muda wote anakudhalilisha kwenye mtandao, anaanza kukusema vibaya. Sasa ya nini yote hayo? Mimi kikweli siwezi date na mwanaume wa aina hii kama Konde Boy. Siwezi kabisa. Mwanaume fulani ambaye ana pigo za kike wa nini jamani? Ni kujaibisha kiukweli, ni kujaibisha sana. Wasikama maskini ya Mungu kajichanganya mwenyewe, kajichanganya kayakoroga. Tunasemaje? Tunasemaje? Tuweache wapambane. Wasema Konde Boy kikweli wanawake ambao wana date naye ni kama vile hawajielewi, kwa sababu una date na mwanamke ambaye leo na kesho kutwa anakuja kukwambia kwamba Wanakuja kuambia mimi nimefanya hiki na wewe nimefanya kile. Sasa yote hayo ya nini? Kwa nini ujaibishe bure? Anasemaje? Wala sio mchongo, wala sio mchongo kabisa. Wasi kwamba ila nyie tatizo lenu mnapendaga kutafasiri watu tofauti. Yaani mtu unakuja kusema hivyo wakati yeye hajamaanisha kitu kama hicho. Na huo sio ungwana kabisa. Huo sio ungwana. Mnazusha sana vitu vingine ambavyo hata hajavifanya wala hajavizungumza. Wasema Konde Boy bana hajamaanisha Rushaynah, yeye kamaanisha tu jumba limekuwa salama, nyumba imekuwa safi sasa hivi, na wala sio kwamba eti anataka au yupo na huyo mwanamke amemzagamua amemwacha. Jamani, acheni, acheni kabisa. Wasa kwamba nasemaje? Nasemaje? Hii ni dharau jamani, hizi ni dharau kubwa sana. Kwa hiyo Harmonize sasa hivi ameshazagamua alafu ameshamwacha, si ndio hivyo? Okay, acha tuendelee kufuatilia tu hii movie tuone itaishia wapi. Na mbona mwanamke alikuwa anajirusharusha sana akikataa kwamba yeye hajatoka kimahusiano na Konde Boy. Kumbe maskini wa Mungu alikuwa anaona aibu kukubali. Ila acha inyeshe tuone wapi panavuja, ndo ukweli tutaujua ipasavyo. Wasema jamani, acheni uongo, Harmonize hajamaanisha hicho kitu. Hicho kitu Konde Boy hakumaanisha, ila nyie tu ndio mnapenda kukuza mambo. Jamani, mimi sio mwongeaji sana, weka comment yako hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuonyesha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Usisahau like na comment ili kuendelea kuenjoy na kupata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa na updates nyingi kwelikweli ambazo lazima tukusogezee mwanafamilia wa Together Online. Endelea kuwa nasi kwa taarifa na updates za kutosha za kila siku. See you wasosimi kwa info nyingine za kila wakati. Ciao.